Sawa.
Na kumbuka alipokuwa anawaambia wanafunzi wake nendeni ulimwengu, alikuwa ni wanafunzi, alikuwa anawarejea 12 kabla hata ya wale wengine 120 mashahidi wa wenye kuyaona.
12, 12, yes. Wale walioita mashahidi.
Just imagine kwa picha ya kawaida angekuwa anaenda ulimwenguni kote.
Mimi ilikuwa inanivuruga ya kwamba huyu ni Mungu
Yes.
katika mwili aliyefanya miujiza haya yote, aliyetembea katika ulimwengu na ishara za kutosha kabisa, kwamba no doubt this is God.
Yeah. Yes. Exact. Yeah.
Alafu akusanya watu 12.
Yeah.
Ilikuwa kila siku nikiangalia nasema kanisa asinge watumwa 5,000. Alafu miaka mitatu anawaita wale watatu na Paulo anarifaa kule mbele kwamba wale waliokuwa mashahidi, na alikuwa anarifaa wale 12.
Yeah. Yeah. Yes. 12.
Then I said, kama Mungu alipotembea katika ulimwengu alifocus kuraise watu 12 alafu akatuma ulimwenguni, hatuna namna ambayo tunaweza tuka water down, tukaitupilia mbali msitizo wa kutengeneza watu ambao wanaweza kutumwa.
Yeah. Miaka mitatu na nusu. Yeah. Yeah. What? Yeah.
Sasa mimi kilichokuwa kinanishtua, maana nikasema hili ni jambo zito, mimi linishtua
Yes. Yeah.
alipokutana na Petro.
Yeah.
In fact Petro alikuwa hajaamini bado, mambo ya ufufuo alikuwa hajamkaa.
Yeah, exactly. Yeah.
Akasema nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Basically hiyo sio wokovu, sababu kufanya hiyo ni practice ya huduma.
Yeah, exactly.
Kwa tayari alikuwa na maono ya mtendakazi hata kabla hajaamini.
Ya huduma ya. Mtendakazi. Yeah.
Can we say ya kwamba mtu anapoenda uinjilisti na anamfikia mtu, anaongea naye habari za injili, anatakiwa awaze ya kwamba huyu akiamini, immediately baada ya kuamini aanze kuandaliwa kwa ajili ya kuwa mtendakazi katika shamba la Bwana.
Yeah. Yeah. Exactly.
Kwa hiyo ni vizuri ku extend membership kwenye discipleship.
Yeah. Exactly.
Membership is a good thing, lakini membership ndani yake kuwe na discipleship.
Yeah. Na discipleship, intense discipleship ndicho ambacho wanafunzi hao 12 walifocus.
Intensive discipleship. Okay.
Kumbuka the distance kutoka Matendo ya Mitume sura ya 2 mpaka sura ya 6, distance iliyopo, unaona kilichokuwa kinatokea ni kwamba kuliendelea watu ambao walikuwa hawako trained kwenye especially kanisa la Yerusalemu, wakawa ambao hawako trained, kukatokea manunguniko, na kilichotokea unaona pale wanafunzi wali extend ministry kwamba wao hawatagawa kabisa chakula, hawatajihusisha na mambo ya mwilini, let them focus tutengeneza doctrine kwa habari ya maombi, neno na maombi.
Yeah. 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 Lakini sisi tulibaki kulihudumia neno na maombi.
Umenielewa vizuri?
Sawa.
Lakini impact yake tunaona baada ya pale Filipo akaenda Samaria, tunaona Stefano akabaki pale, lakini akafa kwa ajili ya kuja kutoa mtu mmoja.
Samaria. Stefano. Akati anahubiri Injili.
Mtu huyu ukiangalia sermon aliyohubiri alisummarize Biblia nzima kumpata mtu huyu ili aokoke.
Mmoja. Paulo. Mmoja.
Paulo ambaye Biblia inatuambia kwamba yeye walipofika kwa watu wa mataifa, Paulo na Sila, wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku.
Lakini product ya mitume.
Product ya mitume, it takes labor kuzalisha watu watakaokuwa na impact kubwa. Wakati mwingine mtu unaweza usiwe na ile mobu ambayo watu wengine wanakutazamia ndani ya miaka michache, lakini tunachojenga, je, ni kile ambacho Kristo ametuagiza tujenge, au tunaenda na spidi kwa sababu tunataka matokeo ya nje yaonekane?
Na nafasi umetaja neno speed hapo ni very key kwa sababu tuko kwenye kipindi ulimwengu ambao kila kitu ni fast.
Ndio. Yes, exactly.
Fast train, fast cars, fast, yani kila kitu fast food, kila kitu kiende haraka.
Yeah. Yeah. Yes. Exactly. Yeah.
Hati mpaka kuna fast marriage.
Yeah.
Watu wanataka mambo yaende haraka haraka, hawataki kuchelewesha mambo.
Sisemi kitu chochote, eh?
Na kwenye practice ya wanafunzi discipleship tunapoizungumzia, huwezi kuraise mtu kwa haraka.
Yeah. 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 Exact.
What's the advice ambayo tunaweza tuka bring about kwa ajili ya generation yetu kujifunza patience kwenye eneo la discipleship, kwa sababu kila mtu anataka akianza huduma kesho aanze kuposti nyomi, aanze kupush nyomi, aanze kupush matangazo, aonekane kama ameendelea sana ndani ya mwaka mmoja.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah, exact. Yeah. Yeah. Unajua Apostle, baba yetu Onainka Anapenda kusema huu msemo na aliutoa kwa Kenneth E.
Kenneth yeah.
Hagin kwamba kama una uwezo kwenye huduma, kama una uwezo wa kukimbia, fanyeje?
Kimbia.
Kama una uwezo wa kukimbia, basi usikimbie, tembea. Umenielewa vizuri?
Hebu rudia tena hapo. Kama una uwezo kukimbia, Tembea.
Yaani kama uwezo wa kukimbia, tembea. Na kama una uwezo wa kutembea, anza wanahitaji ile
Kutambaa.
kutambaa. Na nafikiri ni terms kama tatu.
Yes.
Yaani kama unako kwenye spidi kama ya kukimbia, basi hiyo speed igeuze kuwa mtembeo. Tembea. That's how ministry is built. Tukishajifunza kujenga hivyo ministry tutaifurahia. Kwa sababu sasa hivi Apostle, mimi tuko kwenye kizazi ambacho niko kimejaa mashindano ya kutosha.
Okay. Mashindano, yeah.
So the fact kwamba mimi huduma yangu haijaimeji katika level fulani au yes, umenielewa vizuri, hatufurahii hata kwamba tunafanya huduma.
Haina maana siendelei.
Kumbe tunayemtumikia ni Kristo ambaye ndiyo anasema muendende kwenye ulimwengu wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Umenielewa vizuri? Lakini msukumo wetu unabaki nini? Habakuki sura ya 2 mstari wa 14 ni ahadi ya Mungu ya kwamba mpaka ulimwengu ufike, kwamba Mungu ataijaza nchi kama maji yaijazavyo nini?
Habakuki, yes. Nchi, ya sawa.
Bahari. As long as uko Tanzania, is that a portion of the nchi ambayo Habakuki ameisema? Kama ni hivyo basi mimi sina shida. Kazi yangu ni kutengeneza. Anaijazaje nchi kama hamna watu? Katika Luka sura ya 6 ule mstari wa 12, Yesu alipokuwa naomba, alipokuwa amechagua wale wanafunzi, amechagua wale wanafunzi 12, lakini ambao walikuwa ni product ya maombi. Na inatulimaindi kitu kimoja ambacho pia nataka nikiongeze pale kwamba katika kwa nini inachukua muda mrefu kwenye huduma kulaise watu, kwa sababu watu unaowavuna wana haiba tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine ili aje awe conviction yake ikae sawa, background yake inatofautiana. Mtu kama Petro ungekuwa na deal naye kwenye huduma ingekuchukua muda mrefu lakini ungekuwa wewe Mungu umemwona Petro ndiye atakayeleta ushawishi na ndiye atakaye linki baina ya Wayahudi na watu wa mataifa, usingemwacha.
Ukiwa haraka, ukiwa na unamneglect Petro.
Ukiwa haraka unamneglect Petro. Umenielewa vizuri? Unamneglect Petro kiasi kwamba angetrain akina Stefano, angetrain akina Filipo ambao waliugeuza mji wa Samaria. Umenielewa vizuri? So kuna watu ambao Mungu ana Kenneth Hagin aliwahi kusema kitu kimoja kwamba hauwezi ukafanya mpango wa Mungu peke yako.
Yeah.
God will bring to you many.
Not trained men.
Not trained many. You train them. It will require a lot of patience. Na katika patience uta exercise vya kutosha upendo. Watakuwa flaws kama wana flaws kama za kina Petro. Leo wataku excite, kesho wataku disappoint. That is a ministry.
Lakini wapo.
Ndio maana as ministers tunatakiwa tujizoeze upendo vya kutosha kiasi kwamba tunawapenda watu katika level za makosa yao kwa sababu they are learning. Umenielewa vizuri? Mtu ambaye yuko intern anaweza kumpa kitu akafanya alafu asifanye katika ile level ambayo ulikuwa na expect. Tutamrudisha tena kwenye practice. That is all.
Mpaka I know.
Yeah, that's all.
Nikumbuka kuna wakati nafanya practice za wanafunzi, nikamwandikia mchungaji wangu mmoja hivi, nikamwandikia, "The more I grow, the more I value the power in patience than speed, silence than speech, and focus than spread."
Ndio. Ndio. Wow. Wow. Exactly.
Alafu nikamwambia hivi, "Actually, real speed, speech and spreading are in patience, silence and focus."
Yeah. Yeah.
Kwa kwenye wanafunzi, discipleship, you need to learn to control your speed, you limit your speech, don't say things unnecessary, alafu you concentrate your efforts.
Yeah. Yeah, exactly. Efforts.
Usitawanyike, usitawanye nguvu zako.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa changamoto ambayo inaweza ikaja, nikasema kizazi chetu kinahitaji kujifunza patience kwa sababu ya speed iliyopo.
Yeah. Exactly. Na bahati mbaya ni kukumbusha Apostle kwenye patience.
Yeah.
Sijajua Patience kama kwa Kiswahili ndio saburi au ndio uvumilivu.
Nafikiri zinaendana.
Na kama ni saburi basi haijazungumza moja kwa moja kwenye tunda la Roho, maana yake mtu na ile inakuja by practice.
Saburi na uvumilivu. Practice, yeah. Patience, uvumilivu, yeah.
Ndio, yeah.
Uvumilivu.